Kuandaa sherehe za sikukuu ya Madaraka. Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi wa uwanja huo, katibu huyo alisema ukarabati huo unasimamiwa na idara ya jeshi kuhakikisha uko tayari kwa wakati. Alikuwa ameandamana na gavana wa Embu Cecily Mbarire ambaye alihoji kuwa wenyeji wa Embu wamenufaika kwa kupata ajira kwani asilimia 95 ya nguvu kazi inayotumika ni kutoka kwa wenyeji.
Hivyo kwa sababu ya upendo wa His Excellency the President na uongozi wake governor ambaye ameshikilia viongozi wote katika hii county. Tunataka kuendelea kukua united ndio tuweze kupata maendeleo zaidi. Yangu ni kuambia asanti sana wale watu wameweza kupea nafasi hii stadium yetu kujengwa. Watu wa malori nilitembelea wao juzi pale nikapata already wamekuwa comfortable kwenye wako. Watu wa Kapedo pale na watu wa kuku.
And as you can see, the main purpose of their visit today was to really confirm that the work here at the Moi Stadium has begun. And as you can see, there's already construction work going on. And it is expected that they'll be able to complete the work in the next 1.5 months. And we are convinced that with the infrastructure that has been placed right at Njukiri, where we are doing the concrete, prefabricated concrete, what is it called? PS?
Prefab.
Prefab, yes, I'm right. That this thing is going to move pretty fast. And we've asked all the necessary questions with the main contractor, who is the KDF, so that they can be able to, they have actually assured us that we are now fully on course and that this work should be done in the next 1.5 months.
It's the second time we are physically here to check the level of preparedness and the preparations towards Madaraka Day celebrations. So two things have happened since the last time we were here. Number one is that we have gone ahead and made the decision to hold the event at this stadium instead of Njukiri for reasons related to time as well as the cost. But then just to give you the assurance that the team that is being supervised by the KDF will be able to give us the stadium ready for the celebrations a month to the time the celebrations will be happening.
Kutoka Embu tuelekee Laikipia ambapo wakazi